Nirudie tu kusema kwamba mkoa wa Dar es Salaam haujamezwa wote, mkoa wa Dar es Salaam upo salama, kwamba miundombinu ya msingi yote ambayo imeharibiwa itarudishwa kwenye mahali pake haraka iwezekanavyo. Na kuna baadhi ya barabara ambazo nimeona niwape taarifa ndugu zangu, hasa kule Mtongani Kunduchi ambako barabara ililika na hivyo kutenganisha kati ya daraja na barabara. Tayari kazi inaendelea na tumekesha ili kuhakikisha kwamba magari yanaanza kupita, na ninayo furaha kuambia kwamba tayari leo magari yamekwisha ruhusiwa kuanza kupita japo kwa njia moja, ili tuhakikishe kwamba tunadhibiti zile kingo na mwisho wa siku daraja lisiweze kusombwa na maji. Lakini zaidi pia kuna barabara Mbweni, daraja la Mbweni JKT ambayo na lenyewe tunaendelea na kazi pamoja na madaraja mengineyo au barabara zingine. Kwa mfano tuna barabara ya Mbopo Madale, ile daraja la Mbopo tayari kazi inaendelea ili kuhakikisha kwamba daraja hili linaanza kupitika kwa haraka kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini zaidi pia tunayo daraja la Goba Majengo ambalo daraja hili lipo Goba, wilaya ya Ubungo, na hapa napo tayari tumekushaweka wakandarasi ili kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa haraka usiku na mchana ili barabara hizi ziweze kupitika kwa haraka. Lakini zaidi pia tuna daraja la Makurunza ambalo lipo kule Salasala. Hapa napo ni kwamba hakuna njia mbadala na tayari mkandarasi yupo eneo la kazi na anaendelea na marekebisho kwa haraka sana ili kuhakikisha kwamba barabara zote hizi zinapitika kwa wakati na kwa haraka sana. Lakini zaidi pia, ndugu waandishi wa habari, tunazo pia baadhi ya vivuko kule Kivule zinazounganisha na Ukonga na daraja la Msumi ambalo tayari na lenyewe tunaendelea kulifanyia kazi, lakini hapa itabidi tusubiri mvua kidogo ziweze kupungua, halafu tulijenge upya ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini zaidi pia tuna daraja la Msumi ambalo linaunganisha kata Wazo na Madale ambalo hili lipo kule Ubungo. Daraja hili limeondolewa na lenyewe kifusi chake katika barabara na hivyo kutenganisha kata daraja na barabara, na tayari juhudi za kurudisha mawasiliano zinafanyika kwa haraka sana katika miundombinu hii ya msingi. Ndugu waandishi wa habari, nimeona pia taarifa katika vyombo vya habari, nimeona pia taarifa katika mitandao ya kijamii ikieleza kwamba mkoa wa Dar es Salaam umemezwa karibu wote. Nirudie tu kusema kwamba mkoa wa Dar es Salaam haujamezwa wote, mkoa wa Dar es Salaam upo salama, na kama ingelikuwa ni majanga makubwa, mwenye mamlaka ya kutangaza majanga katika nchi ni Mheshimiwa Rais na ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu. Jambo hili halina maana kwamba hakuna madhara yaliyotokea kutokana na mvua. Inamaanisha madhara yaliyotokea ni ya kawaida kabisa ambayo yako kwenye level ya mkoa katika kushughulikia, wala bado halijawa janga kubwa la kumfanya Mheshimiwa Rais kuweza kutangazia dunia kwamba mkoa wa Dar es Salaam umepatwa na maafa.